Habari yako? Wema. Naitwa Mganga Mgangile. Wasikile kalile wakalile kapile. Mimi napita mtaani kwa ajili kuwasaidia watu kama nyinyi. Na jinsi ninavyoona hapa hii nyumba ina matatizo. Mama mwenye nyumba anawaloga sana. Namuona hapa. Yupo Sumbawanga sasa hivi na wachawi wenzie.
Mama mwenye nyumba gani?
Mama mwenye nyumba yenu?
Sisi hatuna mama mwenye nyumba. Niko mimi na ndugu zangu.
Hamna mama mwenye nyumba?
Haina, niko mimi na ndugu zangu.
Mbona mnafanya makosa kisheria? Mnaishi vipi bila mama mwenye nyumba?
Wewe vipi umetumwa au? Kwa nyumba yetu sisi tupangie, tukae na mama nyumba huku, tukae na mama mwenye nyumba. Wewe vipi, hebu potea njia umenasa.
Basi kaka zako wanakuloga wewe. Ndio maana usiku ulali. Ukilala unaweweseka, kuna kaka yako yule mkubwa ndio anatumia nguvu za kishirikina kukuloga wewe.
Mimi sina kaka.
Kwa nini mmezaliwa kike tu?
Eh, tuko watatu.
Basi namuona dada yako hapa. Dada yako ndio mchawi. Namuona hapa. Anakuloga wewe. Vipi tummalize?
Wewe dadangu gani? Wakati mimi ndo wa kwanza katika familia yetu kuzaliwa.
Huyu mdogo wako kumbe. Huyu ni mdogo wako. Huyu ni mdogo wako, unamuona vizuri. Ana macho madogo madogo. Namuona hapa, mdomo wake anapenda sana kupaka lipstick.
Itakuwa umemfananisha.
Ni yeye. Si mweupe?
Sina ndugu mweupe.
Nipe buku basi nikapande daladala.
Buku? Mimi ndo nilokuita au mimi ndo nilokupigia simu uje huku?
Hamna ukoko nikusaidie kuosha vyombo. Kwa nimefananisha nyumba. Sema mbadilishe bati au mweke bati mpya.
Wewe nakuhusu.
Umeelewa? Ah? Ona.